Good morning billionaire.
Hiyo sasa naona kama salamu ni mpya. Good morning na jioni yote hii saa 1 inaenda.
Ah, sawa, utanielewa taratibu.
Ndio.
Habari za saizi?
Salama salama.
Unafanya kazi gani?
Yaani hata tu ulivyo hivi unioni ni mchungaji.
Yaani kazi inayokuingizia kipato cha kila siku, yaani fedha au marupurupu.
Mimi ni mchungaji.
Ah, ndo kazi ulioichagua. Okay, sawa. Mimi nataka nikushirikishe hapa fursa mpendwa. Fursa hii ni biashara tunaita online marketing, ambao biashara hii kwanza, kwa simu yako una watu wangapi?
Watu ni wengi kwa kweli, maana nitaka kutajia Mbagala yote, kila nyumba ina namba ya mwenye nyumba na wapangaji wote walio kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo namba ni nyingi.
Nasema sasa kwa simu yako wewe chukua watu 10 tu, kisha hawa watu 10 tuseme kila mmoja atafute watu wawili ambao wako serious, ambao kila mtu ataweza kuleta milioni 10 10. Kwa tuseme aseme alete milioni 10 kwa wakiwa watu 10, jumla ni milioni 20. 20 mara ngapi? Tuseme kwamba wewe chukua tu milioni 20 mara tano inakuwa ni milioni 100.
Mimi usiniulize, wewe ujijibu mwenyewe, maana ni kitu kipo unaniletea hicho.
Sawa? Ehe, tuseme uchague kwa siku, kila siku si watu wanaleta milioni 20 mara tano inakuwa milioni 100. Kwa hiyo unachagua masaa 5 tu ya wewe kutengeneza fedha, maana kila saa moja utakuwa unaleta milioni 20. Kwa hiyo mara tano inakuwa ni milioni 100. Kwa hiyo tunasema ukifanya ndani ya siku 10 unakuwa na milioni 1,000 ambao unakuwa tayari ni bilionea kijana, bilionea mdogo, bilionea mchungaji ambao umejitengenezea fedha.
Nisikilize.
Naam.
Kwanza unaongea habari za mabilioni mabilioni mabilioni, wewe mwenyewe unaonekana tu unaishi Kawe, ukijiangalia tu hapo chini dofi hali, alafu na meti niache kazi ya utumishi nifuate eti kazi yako hiyo sijui ya watu wangapi wangapi kwa katika hizo milioni. Hali yako yenyewe nywele hujachana hizi, unaonekana kabisa mnaishi umepanga chumba kimoja cha 20,000 unapambana maisha yako. Acha lawama na ndugu, kila siku taja mabilioni mabilioni, wewe mwenyewe zofu ya hiyo kampuni yenu iko wapi?
Kampuni yetu, asante sana, nitakuelewesha taratibu. Kampuni yetu okay.
Kampuni iko wapi? Sio mambo ya kunielewesha.
Okay, kampuni yetu ipo Thailand, katika visiwa vya Thailand, lakini kwa hapa
Sasa hebu subiri, ushae kufika tena.
hapana, ila hapa Tanzania imefika, kuna matawi yake. Hii kampuni ilianza mwaka 1921.
Acha hebu nisikilize, hili ni pepo rara, ni pepo hili. Acha kazi za lawama. Watu wanajua unafanya kazi za mahera, kutaja mahera kila siku, mabilioni, ilete watu saba mabilioni, kumbe huna kitu. Tafuta kazi ya kufanya. Huna kazi, njoo Obama House of Power, kuna kwaya wa mama pale, mtajiunga nao, mtatengeneza maisha. Kuacha
Hawa mama wapo wangapi?
njoo Obama House of Power, sijui kanisa langu, ujiunge na kwaya mama, acha kazi za lawama.
Mimi sio mama, lakini kuna kampuni pia.
It was at this moment that he knew. He fucked up.